Mimi nitasign executive order ya kurudisha ile port operation yote irudi pale Mombasa, kwa sababu Mombasa sasa inakaa kama mahame na watu wachache wanajinufaisha. Wale walikuwa wanaongea hapa na mdomo mrefu mrefu, wao ndio wamenufaika na ile mambo ya port operation ambayo ilipelekwa kule Nairobi na kwingine. Watu wa hapa Voi, mnanielewa? Hawa majamaa waambie ya kwamba tuko tayari, sawa sawa. Na ule mzee wa kitendawili, si mumeona ameanza kuleta ile story yake? Oh, mara ako na shida na register. Oh, mara ako na shida na Chebukati. Oh, mara ako na shida na IEBC. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, please usituletee kasheshe tena. Tarehe 9 mwezi wa 8 ndio siku ya uchaguzi, na Wakenya wako tayari kuchaguana. Na mimi bwana kitendawili, wacha kusumbuana na IEBC, wacha kusumbuana na Chebukati. Wewe haushindani na IEBC, ushindani na Chebukati, unashindana na huyu hasla, na mimi niko tayari. Tuko pamoja? Si nyinyi mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Na ukiona jamaa ameanza ile maneno yake ya lukumba lukumba, oh, sijui IEBC iko register nini, anataka manual register nini nini, anapanga njama tena ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Na nishampatia ilani tayari, nishamwambia mzee wa kitendawili, please, unajua sasa umetusumbua siku nyingi.